Ina.
Oya, brother Tom.
Mambo vipi?
Yes, karibu.
Safi kwema?
Ah, wewe ngoja kuchukua kitu kae bwana.
Hamna. Hamna, tungekaa tu.
Eh,
Tutaongea hapa hapa alafu nitaondokea hapa hapa. Maana maneno yangu sio mengi sana.
karibu.
Tumia dakika mbili tu.
Karibu.
Bwana Chino, mimi nimekuja kwanza ndugu yako nimekwama. Na kama nimekwama naomba unisaidie. Hakuna mtu yote kijijini hapa atanisaidia kama sio wewe. Ndugu yako nina shida ya shilingi 10,000 tu unisaidie. Najua kweli unanidai. Lakini nisaidie kwanza nikaokoe jahazi langu kule nyumbani ndugu yangu. Eh?
Brother Tom. Si unajua kama mimi nakudai?
Najua ndugu yangu.
Sasa kama unajua mimi nakudai unakuja tena kunikopa hela tena.
Chino.
Yeah.
Najua ndio unanidai, sawa? Lakini tuache hayo madeni ya nyuma kwanza. Tuangalie hili kwanza. Tutengeneze hili alafu hayo madeni ya nyuma mimi nitakulipa. Eh? Nitakulipa kwa pamoja yote.
Ah, brother, sio kama nashindwa kukusaidia au namna gani. Bwana, mimi ni kijana, si ndio? Mimi kutoa hela yangu kukupa wewe sio ni shida. Shida ni marejesho, uwaga mrudishi. Hivi unajua nakudai bei gani?
Najua na ndio maana naomba tuitengeneze hili kwanza alafu mambo mengine yatakuwa baadaye.
Sawa, unajua nakudai bei gani?
Unadai shilingi 50,000,
Kama nakudai shilingi 50,000 nikikukopesha shilingi 10,000 inakuwa bei gani?
shilingi 60,000.
60,000. Uone kama ni nyingi sana? Basi tufanye kitu kimoja, turahisishe jambo. Kwenye shilingi 50,000 nakudai, toa shilingi 10,000, fanyia mambo yako, shilingi 40,000 yangu niletee.
Chino, hiyo hela unazungumzia shaisha. Sawa? Hiyo hela unazungumzia 50,000 nishatumia matumizi yangu shaisha tayari. Natoaje katika 10,000 natoaje 50,000 katika 10,000? Eh? Sasa hapo sasa kama tunafanya mambo gani sasa? Eh?
Bwana, mimi sina chingine cha kukwambia. Kwa kweli kukupa sasa hivi hela siwezi. Kama inawezekana kwenye hela ninakudai, kata hela unayotaka na ubakia uniletee hela yangu hapa.
Kweli mtu mzima anadhalilika. Sawa ndugu yangu.
Haina shida. Karibu tena eh?
Bwana Tom aliwahi kulala, wala hakuwahi kuona ladha ya usingizi, maana alilala mwili tu. Akili yake bado ilikuwa macho inawaza na kufikiri maisha. Aliwaza usiku mzima, lakini Bwana Tom aliwahi kuamka. Jua la kusi lilituama usoni mwake kama kawaida yake, jembe na panga mkononi, anaelekea shambani. Hakuwahi kukata tamaa licha ya majaribu mengi ya maisha. Kilimo kwake ilikuwa ni uti wa mgongo, jembe kwake ilikuwa ni zaidi ya kitendea kazi. Ilifika hatua alikuwa anachoka, lakini aliona kuchoka sio dawa wala sio tiba ya maradhi yake. Alifanya kazi kwa nguvu, kwa bidii na kwa juhudi pia. Neema, Bwana Tom alikuwa anafikiria vitu vingi sana, vingi mno, vilivyokuwa na mashiko na visivyokuwa na mashiko. Lakini Bwana Tom alisahau kama maisha ni safari na dunia ni kituo, tunapita tu. Hakutakiwa kufikiria sana.
Alipoteza muda wake mwingi sana, siku nzima, mchana usiku. Hakutakiwa kuchukua muda wote huo kufikiria maisha, kwa sababu maisha tunapewa baada ya kuishi, baada ya kuzaliwa. Neema, katika kufikiria unaweza ukafanya kitu ukahisi upo sawa, lakini ukichunguza kwa makini mengine unakosea. Ndicho kilichomtokea Bwana Tom. Hivi unajua baada ya muda wote huo, baada ya kufikiri, alipata wazo gani? Alifikiria kwenda kutafuta utajiri katika imani za kishirikina, sehemu ambayo watu wengi sana wametajirika, lakini sio bure, sio hivi hivi, ni kwa masharti, kwa mpangilio maalum, mpangilio wa kishetani. Lakini hakufanya hivyo kwa kupenda, ilikuwa ni mawazo yake tu, mawazo ambayo hata wewe ungefikiria kama ungefikwa. Lakini yote alimfanya kwa sababu alikosa mtu wa kumshauri. Neema,
Mume wangu, mbona hujalala hadi muda huu? Unawaza nini? Haya ni maisha ya mpito tu. Tumwombe Mungu, ipo siku tutafanikiwa. Hupaswi kuwa hivyo. Cha muhimu tumwombe Mungu, ipo siku atatutoa katika maisha haya. Kumbuka, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Jikaze mume wangu. Alafu mtu aliyefanikiwa siku zote anapitia milima, mabonde, mito, tambarare, hatima yake anafanikiwa. Hakuna aliyezaliwa na mafanikio, lazima watu wote wapitie msoto ili wafanikiwe. Sasa ile ukiwa katika hali hii, mimi nitakuwa katika hali gani mume wangu? Alafu pia msongo wa mawazo siku zote husababisha magonjwa ya moyo. Leo hii ukiumwa, si tutaishije? Hapo tu uko mzima, tunaishi katika hali ngumu kiasi hichi. Kesho na kesho kutwa unaumwa. Zai yule mimi nitamwangaliaje? Nitamlea vipi peke yangu? Naomba upumzike mume wangu, usiwe katika hali hiyo.
Mke wangu, hapa nilipo unaponiona hapa, sina usingizi hata kidogo. Hata nikisema nijilazimishe, kikweli utalala mwili tu, lakini macho yatabaki kwa wazi.
Nalijua hilo mume wangu, najua ni magumu kiasi gani tunapitia, lakini hupaswi kuwa hivyo. Njoo tulale mume wangu,
Sawa, tulale.
njoo ulale.